Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Basi moja kwa moja tunaungana katika siku ya leo. Basi moja kwa moja unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National, ama pia unaweza ukafika maeneo ya Dar es Salaam maeneo ya Banana pale kuna ofisi yangu pia, na pia unaweza ukafika maeneo ya Nakuru stage maeneo ya Kenya pale kuna ofisi yangu pale. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, tukiwa tunaendelea katika masomo na katika vipindi mbalimbali ninavyovileta humu kwa ajili ya kuelimishana na kufundishana mawili matatu. Lakini pia napenda kuwapa tahadhari sana kwa wale mnaofanya dawa hizi kwa kujijaribu, au mnafanya mmesikia nazungumza, mnafanya mnafikiri tiba ni ya kucheza cheza nayo. Tiba ni siri, ndio maana ikaitwa tiba asiri, na maana kuna siri kubwa iliyomo humu, na sio kila mmoja anaweza kufanya vile ambavyo anavyojisikia, au nikakufundisha hapa ukaenda kufanya majaribio. Hii ni imani kubwa sana, ina miujiza. Hii dunia ina mambo makubwa sana. Kuna ulimwengu ambao usioonekana, na unapofanya vitu hivi ujue unajiingiza katika ulimwengu usioonekana. Ina maana unafanya maombi yako kwa utaratibu, kwa shufaa, ili kile unachokifanya kiweze kwenda sawasawa. Sasa inabidi ufuatilie vizuri na usikilize vizuri, usifanye fanye ovyo ovyo. Kuna mwingine alienda kufanya mishumaa ya namna hii, akaenda kuichoma wakati ambao hutakiwi, na akaenda kutumia vitu ambavyo haitakiwi, kwa sababu anaita viumbe bila yeye kujua, kwa sababu mke wake yeye kafanya kapata mafanikio, mambo yake yamenyoka, na yeye akamwambia mwenzangu, mimi nimefanya nimefanikiwa, na wewe fanya hivi. Sasa wewe unaweza ukafanya ukiwa mchafu, au ukafanya umetoka sehemu chafu, ukaingiwa na viumbe wachafu na ukapata matatizo makubwa, kwa sababu umefanya bila kujua utaratibu wake au kumpa maelezo mazuri kama nilivyokufundisha hapa. Ni mfano unafanya kitu, muulize mdaktari, daktari wapi pa kuchoma sindano? Sindano unachoma mara ngapi? Inapimwa inchi ngapi? Unapewa utaratibu wa namna hiyo. Lakini ukijifanya unajua, unafanya kitu ambacho sicho, mwisho wa siku unapata matatizo, mwisho wa siku unaingiwa na vitu vya maajabu, kwa sababu umeviita mwenyewe na vitakuingia kwa sababu hujafanya kwa utaratibu unaotakiwa. Sasa hivi yuko katika hali mbaya. Baada ya kufanya tu muda huo ameanza kuugua na kupata matatizo, kwa sababu ameenda kujaribu kwanza bila kujua, bila kutia nia yake anavyotaka, anafanya kwa majaribio na mambo yake yanazidi kumharibikia. Sasa ndio nawapa tahadhari. Unapokuwa umefundishwa kwamba dawa hii inamezwa kutwa mara mbili, wewe unameza mara tatu au mara nne, kwamba ndio mambo yao mazuri, unaweza ukaumia. Hivi ni vitu mnaviona tunaleta, tunafundisha, mnafikiri ni mzaha. Nyie kafanyeni kwa ubaya uone kama hakitakudhuru, au kamjaribie kumfanyia mtu uone hakitakurudia. Usije ukafanya kitu bila kujua, fanya kwa utaratibu, unajua vizuri unachokifanya na ufanye ukiwa na nia na dhamira nzuri. Lakini ukiufanyia mbaya unaweza ukajuta wewe mwenyewe. Na unapokuwa hujui, muulize mtaalamu mwenyewe akusaidie, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukawa umefungiwa katika mwili wako hujui. Kuna vitu nuksi au umetoka sehemu ambazo hazitakiwi ukafanye, unaenda kufanya tu, unarupuka unafanya. Hii tiba ni ina siri kubwa, ndio maana ikaitwa tiba asili. Mnanielewa vizuri watazamaji na wasikilizaji. Fata utaratibu, jifunze kwa utaratibu na ufanye mambo kwa utaratibu, usifanye na papara wala haraka, au ukafanya ndivyo nilivyofundisha, nimefundisha vingine, wewe unaenda kugeuza. Utakuja kujigeuza mwenyewe bila kujua, utakuja kujifunga mwenyewe useme mimi nimekufunga, kumbe umejifunga mwenyewe bila kufuata utaratibu wangu unaoelimisha. Unajua mwingine na kufundisha fanya hivi, moja ongeza moja ni mbili, wewe unataka ugeuze mbili ije ikawe moja, utakuja kujuta. Hivi vitu sio vya kucheza cheza navyo. Mimi nawapa tahadhari na nawafundisha. Shauri yenu. Basi hapo utaona nimetengeneza kitu cha namna hii. Hii mishumaa unaweza ukaitumia na udi wako kwa maombi ya aina yoyote, lakini ufate utaratibu na utafanikiwa kila unachokiomba. Unaweza ukakaa nusu saa unaomba upate pesa, unaomba upate mchumba, unaomba nipate mali, unaomba ukawa na desturi ya kufanya hivyo. Kisha kuwa unafanya kila siku na kila siku ujue kuna mshumaa wake unatakiwa uchome. Usichome chome mshumaa ovyo ovyo. Ukishakuwa unachoma unaomba mambo yako, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako ya kazi, masuala yako ya kazi yatafunguka vizuri bila shida ya aina yoyote ile. Msingi ufuatilie vizuri masomo yangu na uendelee kusoma chaneli yangu. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745 382890 au 0657861428.
Namba nyingine Safaricom alama ya kujumlisha 255 254 717979806. Hizo ni namba zangu za simu, zinapatikana WhatsApp, zinapatikana hivyo. Endelea kujifunza vizuri na ufanye masomo vizuri, na ukiona uwezi nitafute mimi mwenyewe au fika ofisini. Hata kama uko Ulaya uliza, utasaidiwa. Hata kama uko wapi Shimoni uliza, utasaidiwa na utafaidika vizuri bila kufanya vitu ambavyo havina utaratibu mzuri. Nikakuelimisha, nikakufundisha, ukafanikiwa, mambo yako yakaenda vizuri. Shukrani sana, endelea kujifunza na kufuatilia masomo yangu. Inshallah, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pia hiyo ni nyota yenye maajabu makubwa. Hiyo kitu inaita mambo makubwa sana. Chochote unachokitaka ukiandika jina lolote hapo, ukifanya chochote kinafika kokote unakotaka. Shukrani sana.